Vipi, kutana na mimi Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Kunta mtafutaji, ukipenda mwite Alone. Ya ni siku nyingine tena na B Mamba TV tukiwa na 10 Pillar Baba Gang, msanii kama tunavyomuelewa bwana. Blaza, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Nyama.
Nyama kabisa.
Mishe zinasemaje?
Ah, mishi tunamshukuru Mungu.
Leo familia pia ikoje?
Familia jambo iko poa.
Iko fresh kabisa.
Ndiyo.
Ya kama tunavyoelewa wewe ni msanii. So tulitaka kufahamu ni kipi kilichosababisha, aidha kipi kilichokuvutia zaidi sana mpaka ukapenda kuwa mwanamuziki.
Ndiyo. Ya, mimi naweza nikasema kwamba kitu ambacho kimesababisha mimi kuwa mwanamuziki kwanza ni kitu ambacho nimependa. Yaani ni kitu ambacho ni kipindi nimezaliwa nimejikuta napenda penda kuimba sana.
Napenda kuimba imba muziki ni toka kidogo hivi.
Ya, yani tokea ningali mdogo ya. Nilikuwa napenda kuimba sana na ni kitu ambacho kimenivutia mpaka kwa sasa hivi tunapambana na tunazidi kufanya mambo kwenye muziki.
Oh.
Ya.
Ya ni vizuri, sio mbaya. Na tungependa kufahamu pia katika muziki, maana kila kitu mpaka ufikie hatua kukichagua ni lazima uwe na ndoto ya kufika maeneo fulani, aidha level fulani.
Ndiyo.
So tungependa kujua kiupande wako, umechagua unataka ufikie level gani labda ki swala la kimuziki?
Ya, mimi kuhusiana na muziki, mimi nataka nifike mbali kwa sababu na mwaka huu nitafanya mambo makubwa sana.
Yeah. Mambo makubwa.
Nadhani ndio. Wengi mtajionea tu matukio mengi ambayo nitafanya mwaka huu.
Eh bana, yani tutegemee vitu vizuri mwaka huu kabisa.
Yaani mwaka huu yani ndo nimeikuja na sitopoa. Nadhani mtapata vitu vikali kutoka kwangu.
Yani tuseme ndo unaleta mabadiliko sasa.
Ya. Ndio nataka nilete mabadiliko kwenye muziki.
Oh.
Ndio.
Utakuwa unaondoka na staili gani kwa mwaka huu?
Mwaka huu tuna kazi ambayo tunakuja nao ni piano tu, ndo kazi ambayo itatuendesha mbali.
Yaani mwaka huu tunatembea na piano tu, mwendo wa midundo tu.
Ndio. Ndio, yani ni show show yani.
Yaani tutakuwa tunaishi hadi hapo hapo hivyo.
Ya, yani mwaka huu ni mambo ya burudani tu, hakuna mambo ya kupoa poa tena, hapana.
Eh bana. Yaani sio kupoa, naingia vitu vya nani, lakini kwa mapenzi ya uguzi.
Ndio. Mpenzi tunapita kote, kote tunapita, lakini kwanza mwaka huu tunaenda na piano.
Piano ndo mahabusu sana, yani ndo umezamiria sana mwaka huu kabisa.
Ya. Ndo nimezamiria kabisa, yani ni mimi na piano tu, hakuna muziki mwingine ambao nitafanya.
Piano. Naona mashabiki wataruka sana kabisa.
Yaani mwaka huu nawaambia mashabiki zangu mjipange, mjitayarishe, na waletea vitu vikali.
Eh bana.
Na waletea vitu vikali.
Vitu vya moto.
Mwaka huu naomba mjipange.
Yaani bando furu.
Mnajua mtaenjoy.
Eh bana.
Yani
Wajiandae vizuri tu, watapata vitu vikali kutoka kwa 10 Pillar Baba.
vitu vikali kutoka kwangu. Ndiyo.
Eh bana, nakubali sana. Ni vizuri sana. No, tukiangalia siku za nyuma hapa zilizopita, uliposti nyimbo yako ambayo inaitwa Tunapendana kama sijakosea.
Ya. Ndiyo.
Ya, lakini nyimbo ile naona ni audio tu. Tungependa kujua mpango wa video upoje.
Ya, mimi labda niwape kwa taarifa. Kwa sasa hivi bado na post audio. Ndo wimbo wangu wa kwanza kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo ukienda YouTube kaandika pale tu Cheny-P Baba Genge tunapendana, basi utakuwa umepata hiyo kazi. Ndo kazi yangu ya kwanza mimi ambayo nimeachia. Lakini video hivi karibuni inakuja.
Inakuja.
Video ni kali, naomba tu mnisupport, ni video kali sana. Sana sana tena sana. Na video itakuwa wiki ijayo ndo nitaachia video. Kwa hiyo naomba tu support.
Yaani umeshashuti kila kitu yani.
Kila kitu nishamaliza, kwa nabakia tu nifanye maonyama tu.
Umeshamaliza, kilichobaki ni ipande tu. Eh bana, ni hatari.
Kwa wiki ijayo itakuwa out.
Ndio maana nilikaa nikajiuliza, nikaona mbona mwamba ameposti nani vipi, sikuelewa. Kaona tu umeposti audio. Ya, na sometime mara nyingi sana sijawahi kuona video zako sana kivile. Nishawahi kuona kama ni mbili au tatu tu hivi.
Ndio.
Lakini nyingi nyingi inakuwa ni audio, ndo nataka nijue labda kunakuwa kuna shida. Ya, lakini tunasema shukrani sana na kwa hapo ni kama kiupande wangu mimi nimepata mwangaza kidogo, maana nilikuwa sijaelewa kidogo hapo. Kuona umeposti audio tu bila video, na wakati nyimbo yenyewe inafanana video tu ile pale.
Ya. Yaani wimbo ule mtegemee tu video wiki ijayo hapa, basi nitakwenda kuachia video ya wimbo ule.
Ya. Itakuwa ni siku gani sasa?
Ya, itakuwa Jumamosi, Jumamosi ndio.
Jumamosi pasa ngapi labda tu hewani?
Mida saa 3 za usiku tu itakuwa ishakuwa online.
Yaani mtu saa 3 usiku Jumamosi ukipanda tu unaikuta pale.
Ya. Ndio. Yaani Jumamosi saa 3 za usiku uhakika.
Uhakika kabisa. Unaikuta imetamba pale tu.
Ndio.
Inatulia, haina kwere.
Ni video kali, ni video kali sana. Kwa hiyo nadhani mashabiki zangu wataenjoy sana na hiyo kazi. Ni kazi nzuri, ni video kali.
Kwa kuna maonyama mwingi ndani yake.
Au sio? Mademu wakali wakali nini?
Kama kawaida yangu. Nadhani wanaonifuatilia wanaelewa kipi ambacho nafanya ndio.
Anaelewa. Bana, anaelewa ni mzee wa totos.
Mimi siwagi na mambo ya michezo michezo hapana. Naendaga serious na mambo yangu kama gisi nilivyo. Kwa kazi zipo, video itakuwa out wiki ijayo.
Yeah.
Ndio kitu ambacho naweza nikapenda tu kuambia watu waelewe.
Next week. Oh. So mbaya, ni vizuri kabisa. Na kuna kitu kingine nataka nigusie, maana ilikuwa ni kama siku mbili tatu nyuma nyuma hapo nilipiga kipindi na alikuwa ni Black Sheep. Ya, akaniambia kwa wanawake wa hapa kempu hapa Nyarugusu sometimes sana wanakuwa wana brandi, yani tuseme wanajikuta kama msanii hujakuwa na jina, yani wanakuwa wanazingua sana ili mradi kuwapata nini kufanya nao video. Hilo swali unaweza ukalizungumziaje pia?
Ya mi kwa swala hilo naweza nikasema kama alivyoongea ni ukweli. Yaani unajikuta jina ndio inakuwa inasumbua, anakuja kuangalia akifanya na wewe kazi labda hujakuwa na ile brand yoyote, inakuwa vile ni dharau fulani hivi. Lakini ukishakuwa kuwa na jina basi inakuwa ni rahisi kufanya naye kazi. Ya inakuwa ni hivyo kabisa.
Yaani tuseme wao wazingatii kazi, wanazingatia jina.
Yaani wanazingatia jina. Nikifanya na fulani na mimi nitajulikana, nitaenda viral. Nashindwa kuelewa kwanza mtu anaanzaga kwenye msingi ili apandishe nyumba, unaona?
Nitaonekana. Ili mradi afikie kumaliza nyumba lazima aanze msingi kabisa.
Aanze msingi ndiye. Anashindwa kuelewa hivyo. Kwa kitu cha kuwaambia tu ni kwamba msianze kudharau watu ambao bado uko chini, wewe kwanza chini, natakiwa mwanze chini ili mpande juu. Msipende kupanda juu ndo mshuke chini, hapana.
Ya, itakuwa ni mbaya sana.
Kwa itakuwa ni
So unajua mtu akizoea maisha ya juu alafu aje ashuke na kwa sofea.
ya juu juu, inakuwa inaumiza sana. Ni bora uanze chini.
Ya, bora mtu aanze chini alafu ndo anaenda anapandisha.
Ya. Ndiyo.
Eh bana, hiyo ni kweli. Madada zetu nafikiri mmesikia bana. Cheni pia nawaambia hivi, acheni kudharau kazi. Ya, kazi ni kazi bana, heshimuni kazi na kipato ni kile kile utakachokipata rizika nacho.
Kile kile kabisa yani.
Ya, kipato ni kile kile utakachokipata kwa huyu pia ndo utakipata kwa huyu hapa, ili mradi tu kazi iende.
Ndio kwa.
So msiwe mnabagua wasanii, itakuwa ni vizuri na itapendeza sana tena sana kabisa. Acheni nyodo nyodo bana, itakuwa so mbaya. Ya, tuseme shukrani sana bro, maana tuna mengi sana. Ya, tuna mengi, tulikuwa tuna madogo tu ya kuweza kufahamu kutokea kwako nini, lakini pia tungependa kufahamu kidogo kama utojali kwa hiyo video, maana umesema tayari umesha shoot ila bado haijatoka.
Ndiyo. Kila kitu shamaliza, ndiyo.
Ya, tukipenda kujua gharama zake zilipoenda pale ni zilikuwa ziko vizuri au zilikuwa ziko juu sana?
Gharama, unajua kila kitu ni maongezi.
Ya,
Kuhusiana na gharama hapo, gharama ni za juu kidogo, lakini kwa sababu nipo kwenye uongozi ambao uko sawa na wenyewe, basi gharama hazikusumbua sana kivile.
zilienda vizuri tu kwa bila shida.
Zilienda vizuri. Kufuatana na uongozi nao uko poa.
Oh.
Ndiyo.
Ya, ni vizuri kabisa, ziko poa. Ya, tunasema shukrani sana na asante sana, maana kazi ni kazi. Ya, kazi ni kazi, tunaelewa hilo.
Ndiyo.
Kwa kumalizia, tusio na mengi sana, tusije tukaenda mbali sana, tungependa uambie neno moja tu mashabiki zako.
Ya, anaongea hapa kwanza ni Cheny-P la Baba Genge. Mashabiki zangu ningependa kwanza kuambia mzidi kunifuatilia, mzidi kunifollow kila kitu yani, na msinichoke kwa sababu mwaka huu nataka nifanye mambo makubwa zaidi. Kwa mzidi kunifuatilia kwenye channel yangu kule YouTube, basi mtaenjoy na mambo mengi. Wiki ijayo nakwenda kuachia video, na baada ya video kuna kazi nyingine naachia, nao ni kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo naomba tu support yenu, ndio kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu.
Ya, tuseme shukrani sana na watangazaji aidha watazamaji wenzangu, kama mlivyosikia hapa Blaza Cheny-P la Baba Genge alivyotuambia, tuzidi kumsupport, tuzidi kumfuatilia bana, maana kazi anazoziandaa ni nyingi sana, ni tena za kuvutia ambazo zinaleta vibe. Tukiangalia mapiano kwa sasa hivi ndo vitu vinatembea sana bana, afu vinaleta vibe. Ya, bila kusahau pia na sisi mzidi kutufuatilia bana, msichoke kama alivyosema Cheny-P la Baba bana. Ya, msichoke kumfuatilia, lakini vile vile msichoke kutufuatilia na sisi tukiwa kama B Mamba TV, ukiwa nami Mr. Single Boy nyuma ya kamera, bila kumsahau ni Kunta Mtafutaji, ukipenda mwite Alone. Ya, tutakutana wakati mwingine Mungu akijalia bana. Chao, bye bye.